Tangu mwanamuziki Harmonize Konde Boy mwenyewe kutengana na Kajala mara baada ya kuanza kwa kuenea stori za kutokuwa pamoja watu hawa, upande wa Kajala kidogo umekuwa na maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine wengi huwa wanayahusisha na kuachana kwao watu hao wawili. Harmonize amejitahidi kuwa kimya kwa kipindi kirefu, japo sometimes akipata nafasi na yeye huwa anazungumza na kuweka wazi. Nikikumbuka akiwa Zanzibar kwenye show yake aligusia kidogo, sio kwa ukubwa. Akiwa Kenya pia aligusia kidogo, na kubwa zaidi ni kwenye onyesho lake ambalo lilifanya tarehe 25 pale Warehouse Arena Masaki, ambako aliweka wazi kabisa kwamba now I am single. So hizo zimekuwa ni kauli ambazo amekuwa akizitoa upande wa Harmonize, lakini kwa Kajala kumekuwa na maneno mapya kila siku, kila uchao, kila wakati, jambo ambalo watu wengine wanafikiria kama huenda yeye basi akawa ni tatizo, kwa sababu kilichokuwa kinahisiwa ni chanzo cha kuachana kwao. Juzi hapa Harmonize ameweka wazi kwamba si kweli kwamba anafahamiana huyo binti ambaye alikuwa anahisi kwamba ana date naye, aliyekuwa amempa nafasi ya kuonekana kwenye video yake, na kumbe imekuwa tofauti. Alithibitisha wazi kabisa kwamba sikujui, na alitumia lugha ngumu kabisa, na kilichomkera ni kwamba alikuwa anamzungumzia vibaya Kajala. So ni wazi kabisa kwamba alichukua nafasi yake kwenda kumtetea tena Kajala. Sasa leo tena Kajala ameibuka na ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine umewakera sana Konde Music Worldwide. Wamehisi kama tayari bado anaendeleza na silaha kumrushia maneno Harmonize kutokana na ujumbe ambao ameuweka. Ni ujumbe gani? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Kajala amekuwa akiweka jumbe tofauti tofauti kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameziweka mfululizo, na leo pia aliweka jumbe tofauti tofauti, zingine zikiwa ni kuwa wish baadhi ya watu wake wa karibu heri ya mwaka mpya unaokuja kwa sasa, lakini pia zingine zimekuwa ni tofauti tofauti kulingana pia na namna ambavyo nafsi yake imekuwa ikimsukuma kufanya hivyo, lakini pia alivyokuwa na nafasi ya kufanya hivyo ni amefanya. Kwa mfano, ujumbe mwingine ambao ameuweka ni safari ni fupi sana. Ujumbe huu una kichwa hicho ambao ukaja kuhusishwa na baadhi ya watu kwamba huenda basi anaoguswa hapa huenda ni safari yake yeye ya mapenzi, kwamba ilikuwa ni fupi kupita kawaida, ama ni safari ya maumivu ambayo ametengenezewa na Harmonize, basi hayawezi kudumu. Nikisoma ujumbe utakuja kunielewa zaidi kwa nini watu wa Konde Music Worldwide ama watu wa Konde Gang FC, wafuasi wa Harmonize, wamehisi hivyo. Na nukuu, safari ni fupi sana. Msichana alikuwa amekaa kwenye basi, iliposimama akaingia mama akakaa karibu naye. Mama akawa anamfinya na kumsukuma yule msichana kwa mikoba yake mikubwa. Bwana mmoja akaona anayotendeka. Kwa hasira akamuuliza msichana, kwa nini husemi kitu kwa yale unafanyiwa na huyo mama? Binti akajibu akitabasamu kabisa, sio lazima niwe mkali na kuzungumzia kila kitu. Safari ni fupi sana na nitateremka kwenye kituo kinachofuata. Haya maneno safari ni fupi sana yanafaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu, maana tukijua kuwa safari yetu hapa duniani ni fupi na kwamba kituo cha kushuka kipo usoni, basi hakuna haja ya kudhurumu, kutesa, kuonea wengine, kutambia mali au madaraka, kutosamehe wengine, kuwa na tabia mbaya, kupuuza kusali, kuwa mkarimu na kukosa shukuru kwa mema mengi tunayotendewa. Je, kuna mtu amekuvunja moyo wako? Kuwa mtulivu, safari ni fupi. Je, kuna mtu alikudharau akakudanganya? Kuwa mtulivu, safari ni fupi. Umedhurumiwa, kuporwa, kuonewa? Usihamaki, safari ni fupi. Wamesahau wema wako? Wamekukimbia au kufukuzwa? Wamekudharau? Kuwa mtulivu, safari ni fupi. Tujaze nyoyo zetu utu wema, ukarimu, haki, upole, huruma, upendo, shukrani, hofu kwa Mungu na kuwatendea wengine mema. Kumbuka, safari ni fupi. Mwaka 2022 Tunakaribia kuumaliza salama na kutakia heri ya mwaka mpya 2023. Safari ni fupi sana. Tuishi kwa wema, tupate thawabu na malezi mema kwa vizazi vyetu. Huo ni ujumbe wa kwanza ambao Kajala aliuweka. Ujumbe wa pili akasema, kama huwezi kuwa daraja la kuunganisha watu, basi epuka kuwa ukuta wa kutenganisha watu. Huu pia ni ujumbe mwingine ambao aliuweka leo hii Kajala. So hizi ni jumbe mbili ndefu kabisa zenye maana nzito, zenye ujumbe mzito, lakini zimetafsiriwa tofauti sana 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 na watu wa upande wa Harmonize, kutokana na ukweli kwamba zulma inazungumziwa, manyanyaso yanazungumziwa na dharau vinazungumzwa sana kupitia kuachana kwao. Lakini pia wema umeguswa humu kupitia kuachana kwa hawa watu, huku kila mmoja akilaumu na akilalamika kwamba alijitahidi kuwa mwema upande wa mtu mwingine, lakini hakukuwa na majibu, hakukuwa na mrejesho mwema ama mzuri kama ambavyo walitarajia kupata kutoka kwa mmoja kati yao. Lakini kwa nini watu wa upande wa Harmonize wajihisi hivyo kwamba huu ujumbe basi unamhusu ndugu yao moja kwa moja, ili hali kuna ukweli kabisa kwamba kuna mambo mengi sana kwa namna moja ama nyingine ambayo yanagusa watu wote by the way? Kwa sababu ujumbe huu sidhani kama ni wa upande mmoja, lakini huenda labda kwa sababu kuna mambo ambayo yamejitokeza kati yao, ndiyo hayo yanayofanya watu wahisi kwamba ujumbe umekuwa targeted kwa Harmonize. Binafsi nimepokea ujumbe positive sana kwa sababu huu unamuhusu hata yeye mwenyewe Kajala kwa ujumla. Naamini kwamba hata kama kuna watu walimkatisha tamaa, kuna watu wamewafanyia tofauti, hata yeye mwenyewe anapaswa kutambua na kufahamu wazi kwamba safari ni fupi sana, safari si ndefu, kwa sababu mambo yote hayo yatafikia mwisho. Mara nyingi wanapofariki watu mashuhuri, watu maarufu na watu wenye majina makubwa kabisa duniani, pia inatupa funzo vile vile kwamba duniani wote tunapita, hakuna atakayesalia milele, hakuna atakayebaki hapa milele, kwa sababu ukweli ni kwamba haijalishi utakuwa na nafasi kubwa kiasi gani, utakuwa na jina kubwa kiasi gani, utakuwa na msaada mkubwa kwa namna gani, bado nafasi yako ya kuishi duniani ni ndogo sana. Na ndio maana tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila hali, kwa kila jambo, na kuepuka kuwafanyia ubaya watu ambao kwa namna moja ama nyingine ni watu wa karibu na sisi, ama ni watu ambao wamewahi kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Hatua TV. Je, wewe una maoni gani juu ya ujumbe huu ambao nadhani ni mwema kwa mwisho wa mwaka kama hivi? Kawatakia heri watu ambao ni sehemu ya maisha yake, watu ambao ni wa karibu yake, lakini na wewe pia ambaye ni shabiki yake, hata kama si mtu mwema kwake, amekukumbusha bwana, usimchukie Kajala Masanja kwa namna yoyote ile. Ila Konde Gang FC hawataki kuelewa wala kusikia jambo lolote kuhusiana na ujumbe huo. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo, wala siwezi kujaji kupitia comment yako. Hatua TV with you everywhere.